Karibu katika mwendelezo wa taarifa ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vinaendelea kushika kasi moja kwa moja. Na moja ya taarifa ni kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo la Urusi, hapa namzungumzia Sergei Lavrov, ambaye yeye hajabaki nyuma, anasema Moscow haifanyi mazungumzo yeyote na mtu yeyote kuhusu suluhu ya mzozo wa Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya nje wa taifa la Urusi anasema alipozungumza na waandishi wa habari, anasema hatufanyi mazungumzo yoyote ya nyuma na mtu yeyote. Nchi za magharibi zinakataa kuandaa mazungumzo kwa misingi ya haki, bila kusahau kwamba mtu anayeitwa Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine alipiga marufuku uongozi mzima wa Ukraine kufanya mazungumzo na shirikisho la Urusi. Anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Belarus Sergei Aleinik. Lavrov pia alitaja kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo Juni 14 aliweka mapendekezo ambayo ni matokeo ya uchambuzi mzuri na wa kujenga wa ukweli wa sasa. Anasema nia yetu njema inajulikana sana. Tunayo kwa wingi. Mara nyingi kuanzia mapinduzi ya 2014 tumetoa pendekezo la kutafuta suluhisho linalokubalika kwa hali ambayo magharibi ilianzisha huko Ukraine baada ya mapinduzi. Tumekuwa ikikutana na kukataliwa mara kwa mara. Ilikuwa ni mtazamo hasi ule ule ambao ulitolewa kwa mpango wa hivi majuzi wa Putin juu ya njia za kweli za suluhu. Lavrov alisema, tunaona kila kitu kinachotokea pekee katika muktadha wa hali wakati tunakabiliwa na uamuzi wa magharibi, na maamuzi yote ambayo rais hufanya kuhusu hatua zetu zaidi yanategemea hili. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Sasa turudi kwa moja ya viongozi ambaye huyu ni balozi, naye hajabaki nyuma kuzungumzia hichi kinachoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Vile vile balozi wa Marekani mjini Moscow Lynn Tracy alisema alipoitwa katika wizara ya mambo ya nje ya Urusi kwamba Marekani inajutia vifo vya raia katika mzozo wa Ukraine. Ni kwa mujibu wa msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller. Namnukuu, nimeona maoni kutoka kwa serikali ya Moscow, nadhani yanahusu mashambulizi yaliyoripotiwa kwa Crimea, alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya taarifa huko Moscow kwamba Marekani inaendesha vita vya mseto dhidi ya Urusi. Anasema, nitakwambia tu kile balozi alisema na alipokutana na wizara ya mambo ya nje ya Urusi, na hiyo ni kwamba bila shaka tunaomboleza kupoteza maisha kwa raia katika vita hivi. Miller alisema Marekani inatoa silaha kwa Kiev ili iweze kulinda eneo lake huru ambayo Washington inaamini inajumuisha Crimea. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilimuita Tracy kumpa mgawanyiko kuhusiana na uhalifu mpya wa umwagaji damu wa serikali ya Kiev, ambayo wakati ikifadhiliwa na silaha na Washington ilifanya shambulio la kombora lililolenga raia wa Sevastopol na kusababisha waathiriwa wengi, ikiwa ni pamoja na watoto. Na wizara ya mambo ya nje ilisema kuwa Marekani inaendesha vita vya mseto dhidi ya Urusi na kimsingi imekuwa sehemu ya mzozo huo kwa kuvipa vikosi vya Ukraine silaha za hali ya juu zaidi. Ukraine ilishambulia miundo mbinu ya kiraia huko Sevastopol kwa aina mbalimbali za makombora ya ATACMS mnamo Juni 23. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikurudishe kwa waziri wa mambo ya nje wa taifa la Uturuki. Huyu si mwingine ni Hakan Fidan. Amezungumzia tena vita hivi ambavyo vinaendelea kushika kasi baina ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine, na anasema vita hivi kwa mwenendo wake ambao unaendelea kuna uwezekano ikapelekea kuzalisha vita vya kidunia, ambapo yeye anasema ni vita vya tatu vya dunia, na ametoa wito wa kuchukuliwa suluhu kwenye suala hili. Anasema ulimwengu unapaswa kuchukua tishio hili kwa uzito. Hatari kama hiyo ipo, tumekuwa tukizungumza juu yake tangu mwanzo, alisema akitoa maoni yake pamoja na mambo mengine juu ya matamshi ya rais wa Serbia Aleksandar Vučić kuhusu uwezekano wa mzozo huo nchini Ukraine ikizidi kuwa mzozo wa kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki hapo awali amezungumza mara kwa mara kuhusu hatari ya mzozo wa Ukraine kuenea kwenye eneo hilo. Anasema kuwa alijadili suala la suluhu yake wakati wa ziara yake nchini Urusi mnamo Juni 10 na 11. Sasa moja kwa moja twende tukatizame kauli ya Pentagon walioitoa.
Mamlaka ya Marekani haitaki vifo vya raia na itajadili suala hilo na Kiev. Msemaji wa Pentagon Patrick Ryder anasema akitoa maoni yake kuhusu taarifa za upande wa Urusi juu ya shambulio la kigaidi huko Sevastopol. Namnukuu, mwishowe ningekuelekeza Ukraine ili uongee juu ya operesheni zao. Unajua wao hufanya maamuzi yao wenyewe linapokuja suala la operation na kulenga. Hatuna habari yoyote ya kuonyesha kama raia waliua au la, alisema akijibu swali la mwandishi wa habari juu ya shambulio la kigaidi huko Sevastopol. Kwa hakika unajua, kama ninavyoelewa, hilo ni jambo ambalo tutazungumza na wa Ukraine. Ni tumekuwa wazi sana, unajua hatutaki kuona majeruhi ya raia, Ryder alisema. Ikiwa wao Warusi wana wasiwasi juu ya majeruhi kati ya vikosi vyao, basi wanapaswa kuacha vita hivi mara moja na kurejesha eneo huru la Ukraine dhidi ya kutupa vikosi vyao katika hili, msemaji wa Pentagon aliongeza. Alipoulizwa kama Marekani iliwapa wanajeshi wa Ukraine taarifa za kijasusi kuchagua shabaha kabla ya shambulio hilo, Ryder alisema, ningekuelekeza kwao juu ya operesheni zao zozote. Mnamo Juni 23, jeshi la Ukraine, kama nilivyokueleza, lilishambulia miundombinu ya kiraia kwa Sevastopol kwa makombora ya ATACMS, ambapo mlaumiwa mkubwa imeonekana ni taifa la Marekani, na hii ni kwa sababu silaha alizotumia Ukraine kushambulia Sevastopol, ambapo walipelekea pia vifo vingi vya raia, basi alitumia silaha za Marekani. Vilevile, ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mpango mbovu wa ununuzi wa vifaa na chakula kwa jeshi. Washiriki wake wanapokea marupurupu ya hadi 30% ya bei za zabuni ya vifaa kwa jeshi la Ukraine. Chombo cha habari cha Strana kimeripoti ikimnukuu mkuu wa jeshi moja ya kampuni zilizohusika katika zabuni hiyo. Ilikuwa karibu haiwezekani kushinda zabuni bila uratibu na utawala wa rais na bila rushwa. Kulikuwa na kundi la makampuni yao ambayo yalijua mapema kwamba yangeshinda. Bei iliongezwa mara kadhaa. Mapato yalianzia 10% hadi 30%, lakini kila mtu bado alipata pesa nzuri. Hii inatumika kwa maagizo yote ya Wizara ya Ulinzi, mavazi na bidhaa za jeshi. Chombo cha habari kilinukuu chanzo hicho, na aliongeza kuwa jeshi linalofanya kazi mara nyingi lilitolewa kwa bidhaa zisizoweza kutumika kabisa. Vile vile, chanzo hicho kimeongeza kuwa baada ya habari kuhusu usambazaji wa silaha kwa wanajeshi wa Ukraine kwa fedha za Ukraine hryvnias 17 kila moja kuwa hadharani, hali ilibadilika, kwani washiriki wa magharibi wa Ukraine walijifunza juu yake na mipango hiyo ikawa ngumu zaidi. Pia alisisitiza kuwa sasa ni mduara finyu tu wa wauzaji wanaoruhusiwa kushiriki kwenye zabuni za ununuzi na jeshi la Ukraine, na haiwezekani kujadili kama hapo awali na kupata agizo la serikali kwa hongo. Sasa moja kwa moja twende kwa waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban, ambaye huyu ni moja ya wanadiplomasia wanaopigia upatu vita hivi kumalizika kupitia mazungumzo. Hungaria inazingatia mazungumzo juu ya wanachama wa Ukraine wa Umoja wa Ulaya ambayo yamechochewa kisiasa, kwani kuna mambo kadhaa ya kutokuwa na uhakika, lakini hayatazuia mchakato huo. Waziri Mkuu Viktor Orban analiambia shirika la habari la FK la Ujerumani. Anasema Hungaria haikubaliani na mchakato huo, lakini hatuuzuii na tunaunga mkono kuanza kwa mazungumzo. Sio suala la kusema ndio au hapana kwa wanachama wa AU, lakini lazima kwanza tujue matokeo ya kukubali nchi iliyo kwenye vita ambayo mipaka yake haijafafanuliwa kwa vitendo. Je, itakuwaje matokeo ya kukubali nchi kubwa katika AU kwa kilimo cha AU? Sasa tunaanza mazungumzo bila uwazi juu ya masuala haya, mchakato uliochochewa kisiasa kabisa, Orban alisema. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye hivi karibuni jeshi la Ukraine liliposhambulia raia alitoa kauli. Anasema mpango wa amani wa Urusi unaweza kusimamisha mzozo wa Ukraine na kuweka suluhu lake katika mkondo wa kidiplomasia. Ujumbe wa rais wa Urusi ulisomwa na msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov. Mkuu huyo wa nchi alisema ana imani kwamba kongamano hilo litazingatia kwa makini pendekezo la Urusi la kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa amani. Hii ni katika ushiriki wa kongamano la 10 la Primakov. Namnukuu, natarajia kwamba tofauti na wanasiasa wengi wa magharibi ambao hawakutaka hata kuangalia kiini cha mpango wetu, washiriki wa kongamano hilo watalichunguza kwa uangalifu na kwa busara na wataweza kuona kwamba inaweka wazi uwezekano wa kusimamisha mzozo na kubadili suluhu yake ya kisiasa na kidiplomasia. Kiongozi huyo wa Urusi Alisema kwenye mkutano na wafanyakazi wakuu wa Wizara ya Mambo ya Nje mnamo Juni 14 kwamba Urusi iko tayari kusuluhisha mzozo wa Ukraine, ambayo ilimaanisha kutambua hadhi ya jamhuri za watu Donetsk na Lugansk, mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia kama maeneo ya Urusi, ikiainisha Ukraine hali isiyofungamana na upande wowote na isiyo na nyuklia, kuondolewa kwake kijeshi na kukanusha na kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Yuri Ushakov hajaishia hapo. Katika kumnukuu Putin, anasema pendekezo la amani la Rais wa Urusi Vladimir Putin litamaanisha kukaribia mwisho wa mara moja kwa mapigano nchini Ukraine. Kulingana na Ushakov, Urusi imetoa pendekezo ambalo linaweza kukomesha uhasama karibu mara moja. Msaidizi huyo wa rais wa Urusi alionyesha matumaini kwamba wakati wa majadiliano washiriki wa kongamano wangezingatia pendekezo la Putin ambalo aliliita zaidi ya haki, na muhimu zaidi, inatoa nafasi ya kuacha kupanga mambo kwenye uwanja wa vita na kupoteza watu, alisisitiza. Sasa nikurudishe kwa msemaji wa ikulu ya Kremlin ambayo ni ikulu ya Urusi. Hapa anamzungumzia Dmitry Peskov. Anasema mpango uliopendekezwa na washauri wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine unapaswa kuzingatia hali katika uwanja wa vita. Namnukuu, thamani ya mpango wowote ule ipo kwenye thamani na zingatio la hali halisi ya mambo, alisema akitoa maoni yake juu ya mpango wa makazi ulioandaliwa na Keith Kellogg na Fred iliyoripotiwa na makala mbalimbali hapo awali. Peskov aliongeza kuwa hakuwa na taarifa juu ya ni aina gani ya mpango wanaozungumzia au ni nini kilichowekwa ndani yake. Kwa mujibu wa msemaji huyo, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mara kwa mara kwamba Urusi imekuwa na bado iko wazi kwa mazungumzo kwa kuzingatia hali halisi ya mambo katika ardhi. Putin hivi majuzi alikuja na mpango wa amani ambao kwa bahati mbaya haukukubaliwa na Magharibi au na wa Ukraine wenyewe, Peskov alikumbuka. Hapo awali shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa washauri wa Trump walipendekeza kuondoa uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine ikiwa Kiev itakataa kufanya mazungumzo na Moscow. Pia walionyesha kuwa Marekani inapaswa kuongeza msaada wake kwa Ukraine ikiwa Urusi itakataa kufanya mazungumzo. Kulingana na washauri hao, Urusi inaweza kushawishiwa kuchukua kiti katika meza ya mazungumzo iwapo itapewa hakikisho kwamba Ukraine itaacha kujiunga na NATO hivi karibuni. Wakati huo huo, washauri wa Trump walipendekeza kuwa mkataba wa amani unapaswa kusisitiza utawala wa kusitisha mapigano kulingana na mstari wa mbele uliopo. Vilevile, Daniel Gerstein, kaimu mkurugenzi wa zamani wa kukabiliana na silaha za maangamizi katika ofisi ya waziri wa ulinzi wa Marekani, pamoja na maafisa kadhaa wa Ukraine wanahusika katika shughuli haramu na vifaa vya silaha za maangamizi makubwa katika eneo la Ukraine. Luteni Jenerali Igor Kirillov, mkuu wa wanajeshi wa ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia, amesema, ningependa kugusia watu wengine wanaohusika katika shughuli haramu wakiwa na vipengele vya silaha za maangamizi makubwa katika eneo la Ukraine. Mmoja wao ni Daniel Gerstein, aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa kukabiliana na silaha za maangamizi katika ofisi ya waziri wa ulinzi wa Marekani. Tangu mwaka 2013 amekuwa akishirikiana kikamilifu na mashirika ya serikali ya Ukraine kukuza mipango ya kibiolojia na kijeshi ya Marekani na mabadiliko ya maabara ya Ukraine kwa viwango vya Marekani, Kirillov alisema. Kirillov pia alimtaja Sergei Komisarenko, rais wa chama cha usalama wa viumbe cha Kiukraine na mkuu wa tume maalum ya baraza la usalama la kitaifa na ulinzi la Ukraine, ambaye aliingiliana na Pentagon kwa niaba ya chuo cha kitaifa cha sayansi na kusimamia utafiti wa matumizi mawili uliofanywa kwa misingi ya mashirika ya chini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile nikwambie, mahakama ya kimataifa ya ICC imetoa waranti ya kukamatwa kwa waziri wa zamani wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na jenerali wa juu Valery Gerasimov wanaodaiwa kuhusika na uhalifu kwenye vita vya Urusi Ukraine. Shoigu aliondolewa kwenye wadhifa wake wa waziri wa ulinzi mwezi uliopita na kuteuliwa kuwa katibu wa baraza la usalama la Urusi lenye nguvu kubwa katika mabadiliko muhimu zaidi kufanywa na rais wa Urusi Vladimir Putin tangu kuanza kwa vita mwaka 2022. Mahakama ya ICJ yatazamiwa pia kutoa uamuzi kuhusu vita vya Gaza. Taarifa ya ICC kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa majaji wamebaini kuwa pasi na shaka washukiwa hao wawili wamehusika kwenye mashambulizi yaliyotekelezwa na jeshi la Urusi dhidi ya miundombinu ya umeme ya Ukraine kati ya Oktoba 10, 2022 hadi Machi 9, 2023. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.